Tulianza somo letu na lile somo ambalo tunaendelea nalo, tunazungumzia somo linahusu malango, the gates.
Amen. Amen.
Na tukawa tunasema kwamba katika malango tunazungumzia, tukaona kuna malango mawili ambayo tulizungumzia siku ya Jumapili, ambao lango la kwanza tulizungumzia lango la conception, wakati mtu ameumbwa kwenye tumbo la mama yake, na lango la pili tukaona wakati mtu anapozaliwa.
Amen. Amen.
Tukaona hizi ni nyakati mbili muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Tukaona kwa mfano, Biblia inasema kwamba Yohana Mbatizaji alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tangu tumboni mwa mama yake. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Naye Mungu anamwambia Yeremia katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5, anapomwambia nilikujua au nilikufahamu kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako.
Amen.
Alafu anaenda kusema na anasema nikakutawaza nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Kwa hivyo uwezo wa Yeremia kuwa nabii haukufanyika alipozaliwa, bali tangu akiwa tumboni mwa mama yake ndipo alifanyika kuwa nabii.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukawa tunajifunza, tunagundua kwamba kuna vitu ambavyo haviwezi kupatikana nje, bali vinatengenezwa wakati bado mtu ungali tumboni mwa mama yake.
Amen.
Unapozaliwa, ukizaliwa una mguu mmoja, hatuwezi kutegemea ukitoka nje utamea mguu wa pili. Haleluya.
Amen.
Kama umezaliwa mweusi, ukitoka utakuwa mweusi vile vile.
Amen.
Haleluya. Leo nataka tuangalie mlango mwingine ambao umebeba asili yako. Huo mlango ndio unaamua wewe ni nani. Ulipokea urefu wako, ufupi wako kwenye tumbo la mamako.
Amen. Amen.
Ulipokea jinsia yako ya kike au ya kiume ukiwa kwenye tumbo, lakini wewe hukuanza kuwepo ulipoumbwa tumboni.
Amen.
Narudia, wewe haukuanza kuexist. You didn't start to exist when you were conceived in your mother's womb. Hiki kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5 kinazungumzia milango mitatu kwa wakati mmoja. Anasema hivi, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba, sema kabla, before.
Kabla. Before.
Haleluya.
Amen.
Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua.
Amen.
Kwa hivyo kuna season ya kwanza au mlango wa kwanza ambao anasema kabla sijakuumba kwenye tumbo. Kwa hivyo kuna kabla ya kuumbwa kwenye tumbo, na kuna kuwa katika tumbo, haleluya, na kuna kuzaliwa.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ni mambo matatu tunaona kwenye andiko hili. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Amen.
Anasema na kabla hujatoka tumboni, ina maana anazungumzia kuzaliwa. Kwa hivyo anazungumzia kabla ukiwa tumboni na wakati wa kutoka tumboni au kuzaliwa.
Amen.
Ni majira muhimu sana kwa mwanadamu ambaye yanadetermine baadaye atakuwa nani na ataishi maisha ya namna gani.
Amen.
Sasa leo nataka tuangalie mlango ambao unaitwa kabla.
Amen.
Kabla sijakuumba.
Amen.
Yani before you were formed in your mother's womb.
Amen.
Watu wengi wanaweza una celebrate your birthday, ni kweli. Hiyo ni siku uliyokuja hapa duniani, but sio wakati huo ulianza kuexist. Hallelujah.
Amen.
Leo una miaka 10, una miaka 20, una miaka 30, una miaka 40, ni tangu ulipokuja hapa duniani, lakini sio since you started to exist.
Yes. Amen.
Yesu anawaambia Mafarisayo, anasema kabla Ibrahim nilikuwepo.
Yes.
Wanamuuliza, wewe mtoto mdogo hujafikisha hata miaka 40, unasema kabla Ibrahimu ulikuwepo? Hawa inawezekanaje? Kwa kifupi Yesu anawaambia hivi, pamoja na kwamba unaniona hapa duniani leo, mimi sikuanza kuexist leo, sikuanza kuishi leo, nilikuwepo kabla ya leo, nilikuwepo kabla sijazaliwa.
Amen.
Hata wewe hukuanza kuexist ulipozaliwa, umekuwepo even before you are formed in your mother's womb.
Yes.
Na ndio kitu Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakufanya kwenye tumbo la mama yako nilikujua.
Yes. Amen.
By the way, alikujua mpaka na jina, alikujua mpaka na jina. Na ndipo anaposema anakuwazia mawazo mema.
Mema.
Alianza kukuwazia lini? Sio ulipozaliwa, yani kabla hujaja duniani.
Yes.
Mungu ana programu yako yote. Unaweza ukajiuliza, sasa kama Mungu ana programu yangu yote, mbona anapitia kwenye magumu?
Ndio maana tuko hapa leo ili nikufundishe uelewe kwamba kuna kitu ambacho Mungu alikusudia kwenye maisha yako, akakipanga, haleluya, akakikamilisha, lakini adui ndiye anakuja kushambulia lile kusudi la Mungu ambalo liko kwa maishani mwako.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Sasa nataka tuangalie hichi kipindi ambacho kinaitwa kabla ya kuumbwa tumboni. Amen.
Amen.
Hiki kipindi ukisoma kwenye Biblia unaona Biblia ya Kiswahili ikisema viunoni na Biblia ya Kiingereza inasema the loins. Haleluya.
Amen.
Biblia ya Kiswahili inazungumzia viunoni, lakini Biblia ya Kiingereza inasema the loins. Hebu tusome kwenye Genesis 35 verse 10 and 11. Biblia inasema Mungu akamwambia, jina lako wewe ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israel itakuwa jina lako.
Amen. Amen.
Israel litakuwa jina lako.
Lako.
Akamwita jina lake Israel. Mstari wa 11, sikiliza, anasema Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema na wafalme watatoka wapi?
Viunoni mwako.
Viunoni mwako. Biblia ya Kiingereza inasema, and God said unto him, I'm God Almighty, be fruitful and multiply. A nation and a company of nations shall be of thee, and kings shall come out of thy loins.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo Yakobo akiwa amesimama hivyo, haleluya, ndani ya Yakobo ndipo palipobebwa ile nguvu au characteristics ya wale watu watakuwa wafalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kilichomo ndani ya baba yako ndicho kinaamua utakuja kuwa nani.
Amen.
Ukipimwa DNA leo, ukipimwa blood group, all the characteristics zina follow wapi? Kwa blood group, kwa baba yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tumboni, haleluya.
Amen.
Lakini hakuna any contamination au any connection between blood ya mtoto na blood ya mama yake. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Sio lazima zifanane. Ndio maana mtoto akiwa tumboni ana independent heart, ana moyo wake unaojitegemea.
Amen.
Circulation ya damu, kinachotoka kwa mama kuingia kwa mtoto ni damu, ni chakula.
Amen.
Lakini damu ya mtoto, asili ya mtoto, anabeba asili ya baba yake.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu yeye ametoka kwa baba yake.
Amen. Yeah.
Haleluya. Do you know one thing?
Amen.
Nikupe siri moja. Leo hii inaweza kwa mfano kwenye familia ikaachiliwa laana.
Yes.
Lakini laana ile utashangaa, haleluya, inatembelea kwa vijana wa kiume watoto wao.
Amen. Amen.
Watoto wote wanaweza wa kike na wa kiume wakapigwa na ile laana. Kwa mfano wakawa na shida ya macho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna familia moja, baba moja alipigana na baba yake akiwa mvulana. Na wakati wanapigana baba alimpiga babake kwa sababu baba na mtoto hawezi kupigana. Ina maana ni mtoto alifanya fujo akampiga babake.
Amen. Amen.
Alipompiga babake akadondoka, akamwangusha. Babake akajeruhika, akatoka damu. Yule baba akasema, wewe umenimwaga damu. Siku wewe ukimwagika damu yani ikianza kuvuja damu haitaziba.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ikawa ni laana iko juu ya watoto.
Amen.
Watoto wote aliyewazaa yule baba alikuwa akijeruhiwa, hiyo bleeding ikianza na kuambia mpaka aende akafanyiwe akaongezewe damu, na kutatumika utaalamu mkubwa sana kujaribu kuzuia ile bleeding, such that pamoja in our tradition kuna circumcision, they could not go for circumcision kwa sababu akienda anakufa.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And this thing also was happened to ladies.
Yes.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu alivyo ajabu akaliondoa kwa wasichana kuhusu kuvuja damu, akawawekea wakawa na wote na magonjwa ya macho.
Amen. Amen.
Macho yao siku zote ni mekundu. Kwa hivyo watoto wa kike wakawa na macho mekundu, na wale watoto wa kiume wakawa wakijeruhiwa wanavuja damu excess.
Amen. Amen.
Kitu kilichokuja kufanyika, Walipokuja kuwa watoto, hawa watoto wa kiume, wale watoto wao walikuwa na the same same problem.
Yes. Amen.
Kwa hivyo lile tatizo lililokuwa kwa baba yao likaendelea wa kiume, na wa kike wakawa macho yao yanakuwa mekundu kama anti zao.
Yes. Amen.
Lakini sasa hawa walio wasichana walioolewa wenye macho mekundu, walioolewa wa huyu mzee, walipoenda wakazaa watoto wao, wao watoto wao hawakuwa na yale matatizo.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani wanapata matatizo? Kwa sababu ile laana iliyokuwa kwa mama yao haiwezi kuingia kwa watoto, kwa sababu hawa watoto sio bloodline yao.
Amen.
Hawa watoto wanatoka viunoni vingine, yani wanatoka from different lines.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together? Kwa hivyo wale ambao wametoka kwenye ile asili, hao watoto wasichana wameolewa.
Amen.
Kwa hivyo wakiolewa, wao wamebeba ujauzito, wamezaa watoto, lakini hao watoto wanaowazaa wao hawawezi kuwa na ile laana kwa sababu wao wametoka kwenye asili nyingine.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you have to understand this thing.
Yes.
Kwa sababu hata matatizo mengine tunashughulika nayo, mengine yametoka kwa baba zetu.
Ndio. Amen.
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 For example, ukiona roho ya ulevi imekaa sana kwenye familia, are we together?
Amen.
Ukiona roho ya ulevi sana imekaa kwenye familia, kwa vijana usiende mbali, anza kuangalia kwenye familia, anza kuangalia upande huu wa baba.
Yes. Amen. Amen.
Ukiona matatizo mengi kwa watoto, kabla hujaenda kumshtumu mama, mchunguze baba.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu mwembe unazaa nini?
Amen.
Maembe. Haleluya.
Amen.
Mchungwa unazaa machungwa.
Chungwa.
Kwa hivyo sasa unaweza kwenda kumlaumu mama, lakini mama yeye alichokifanya, mama yeye amebeba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini alichokibeba yeye ana asilimia ambayo anaweza aka-influence, lakini ni ndogo sana.
Yes. Amen.
Asilimia kubwa ambayo ina influence mtu atakuwa ni nani? Ni asili au chimbuko la babake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, nataka ili jambo ulielewe. Wakati Mungu anataka kuleta watu wa maana hapa duniani, haleluya, hakuongea na mama zao, aliongea na baba zao.
Amen. Amen. Amen.
Narudia, wakati wote Mungu alitaka kuleta watu wa nguvu hapa duniani, aliwajulisha baba zao. Wa kwanza tuangalie Yohana.
Amen.
Yohana Mbatizaji. Malaika wa Bwana anamwambia Zakaria, mkeo atazaa mtoto. Ina maana taarifa anapewa nani? Alikuwa anapewa baba.
Yes.
Hata kwa Ibrahim taarifa alipewa nani? Ibrahim. Kwa sababu gani?
Amen.
Yeye ndiye amebeba nini? Ile asili. Anayezaliwa ni yeye.
Amen.
Anayezaliwa amebeba element yake.
Amen.
Kwa nini Mungu anasababisha Zakaria amzae Yohana? Kwa sababu Zakaria ni kuhani wa Mungu, ni mtu wa imani, na mtu anayekuja anatakiwa kuwa mtu wa imani.
Amen. Amen. Amen.
Zakaria ni mcha Mungu, na mtu anayekuja anapaswa kuwa mcha Mungu. Kwa hivyo Mungu katika calculation zake, yule mtu ambaye atamtangulia Kristo kumtangaza Kristo lazima atoke kwenye familia ya kiungu.
Mungu. Yes. Amen.
Are we together?
Yes.
Tunaelewana?
Amen.
Wakati Mungu anataka kuanzisha kizazi kipya, na katika kuzaliwa kwa Isaka, Mungu anaongea na Ibrahimu. Kwa sababu gani?
Amen.
Ibrahimu ni baba wa imani.
Amen.
Ibrahimu ni mcha Mungu.
Amen.
Ibrahimu ni mtu ambaye moyo wake umemwelekea Mungu.
Amen.
Biblia inamuita rafiki wa Mungu. Kwa hivyo Mungu akitaka kuanzisha kitu kipya, lazima yule mtu atoke kwake.
Amen. Amen.
Are we together?
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Lakini alipotaka kuzaliwa Yesu, aliambiwa nani?
Yeah.
Mariam. Kwa nini babake na Yesu ni nani hapa duniani? Si Yusufu?
Yes.
Kwa nini hakuambiwa Yusufu? Hakuambiwa Yusufu kwa sababu gani? Yesu hana asili yote inaungamana na Yusufu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hakuna kitu cha Yusufu ambacho Yesu amefanya nini? Amekibeba. Na ndio maana wakati Yesu anataka kutajwa kwa jina la mwilini, kwa jina la nini?
Amen. La mwilini.
La mwilini, anaitwa Yesu mwana wa nani? Wa Daudi. Haitwi Yesu mwana wa nani? Wa Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu gani anaitwa Yesu mwana wa Daudi? Mojawapo wa kusudi la Mungu ni Yesu akija hapa duniani abebe element za kifalme. Ndio maana tunasema Yesu mfalme.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukimuita Yesu mwana wa Yusufu, ina maana Yesu atakuwa seremala, atakuwa carpenter, kwa sababu Yusufu ni carpenter.
Yes.
Sasa carpenter hawezi kumzaa mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa?
Amen.
Carpenter hawezi kumzaa mfalme.
Father.
Kwa hivyo ina maana tukitaka kujiangalia, ukitaka kujua umbali unaweza kwenda, angalia baba yako.
Amen.
Halo, angalia baba yako.
Baba yako.
Kuna nafasi ya kumwangalia mama, lakini pia kuna nafasi kubwa ya kumwangalia baba, kwa sababu baba yako ana determine utakuwa nani.
Amen.
Anasema hivi, wewe hutaitwa tena nani? Yakobo, utaitwa Israel.
Israel.
Na anamwambia ndani yako kutatoka nini? Wafalme. Sikiliza sasa. Baada ya miaka mingi imepita, sema ehe. Huyu Yakobo amepata watoto 12.
Amen.
Sasa alivyopata watoto 12, kuna vitu vikaanza kufanyika. Siku moja miaka imeenda, akasema nawaita watoto wangu ili niwaambie mambo yatakayotokea baadaye.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaanza kuwaita ili wawaambie mambo yatakayotokea baadaye.
Baadaye.
Kumbe katika hii asili ambayo imebeba yanasababisha vitu atakavyovizaa vitakuwa na destiny tofauti tofauti, na kuna kitu kitafanyika maishani mwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivi ndio vitu ambavyo mara nyingi tunavipokea kutoka kwa baba zetu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kwa haraka haraka ningetaka tuangalie vitu ambavyo unavipokea kutoka kwa asili, yani katika kabla ya kuzaliwa, kabla ya kuumbwa, yani katika ule wakati tunasema kabla ya kuumbwa hapa, kuumbwa tumboni mwa mama yako. Huu mlango wa viunoni, huu mlango wa loins, ni vitu gani unapokea? Kitu cha kwanza unapokea kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, na ni cha muhimu sana kwenye maisha yako, ni jina lako.
Amen.
Andika jina. Jina. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 1:13, Mungu malaika anamwambia Zakaria kwamba mkeo atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake atamwita Yohana, utamwita Yohana.
Amen.
Kwa hivyo anaitwa Yohana kabla hajaingia tumboni mwa mama yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anaposema nilikujua kabla hujatungwa kwenye tumbo la mama yako, ina maana alikujua, na ili umjue mtu lazima ujue jina lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jina lako ulilonalo, pamoja kwamba wewe unafikiri ni John, pamoja unafikiri ni Ruth, pamoja nini, there is something more or greater than that in your name.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ndani ya jina lako linaamua utakuwa nani. Isaka anapewa jina tangu kabla hajazaliwa, anaambiwa usikose, usikose.
Amen.
Ndio kuna majina mengine, ila usimpe majina mengine.
Amen.
Zakaria alipoambiwa jina la Yohana, baadaye akapigwa ububu, hakuongea tena.
Amen.
Wakati Elizabeth amemzaa yule mtoto, akasema huu mtoto jina lake ataitwa nani? Yohana. Ina maana Roho Mtakatifu alimjulia Elizabeth, huyu baba ameshanyamaza, ndio mwenye jina, lakini jina la mtoto ni nani?
Amen.
Ni Yohana. Watu wakakataa, wakasema kwenye ukoo wetu hatuna hili jina, huyu mwanamke atampaje mtoto wetu jina ambalo hatulijui?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo akaenda kumuuliza Zakaria, wanaambia pamoja na kwamba umekuwa bubu, hebu tuambie mtoto ataitwa nani? Ndipo Zakaria akasema jina lake ataitwa nani? Yohana. Akafunguka kwa kutoa jina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anakuwa specific na jina la Yohana na jina la Yesu? Anatoa yale majina kwa sababu anajua mtu akipewa jina lolote lile la kawaida, anaweza lile jina lika influence maisha yake. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Yabes.
Amen.
Yabes akaangalia maisha yake, akaangalia vita anazopitia, akaangalia ugumu anaopitia, akaja kuchunguza jina lake, akagundua kwamba mamake alimpa lile jina kwa sababu alimzaa katika tabu. Kwa hivyo lile jina likawa lina influence maisha ya Yabes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hii hata sisi kuna majina tuliyopokea. Amen. Na yale majina tuliyopokea yana influence maisha yetu.
Amen.
Kwa mfano, umempa mtoto jina Mudhoe.
Yes.
Amina.
Amen.
Umempa jina nani? Mudhoe. Yaani mtu amechukiwa. Umempa mtu jina Tabu. Mtoto umemwita jina Ziki. Haleluya.
Amen.
Ni majina ambayo yana uwezo wa kuinfluence.
Haleluya.
Amen.
Lakini sasa sisi tunachopaswa kufanya ni kuliombea lile jina uko nalo, kwa sababu kuna jina original ambalo Mungu alikupa. Hata kama walikupa lingine, kuna la kwako.
Amen.
Na majina ambayo Mungu ametupa sisi yanaweza kuwa hayana maana nyingi, lakini tunajua kwamba kila mtu amepewa jina la mbarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nina jina lingine ambalo ni mbarikiwa.
Nina jina lingine ambalo ni Mbarikiwa.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu akawabariki.
Amen.
Alipoumba Adam na Eva, Mungu aliwabariki. Kwa hivyo sisi wote ni wabarikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo wamekupa jina la Mureu. Mureu yani mlevi. Lakini una jina lingine ambalo ni mbarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwamba wanasema wewe wamekuja pa jina la tabu, lakini pamoja kuna hilo tabu, kuna jina lingine ambalo wewe ni mbarikiwa.
Yes. Yes.
Na ndio maana katika kuomba kwetu tunatakiwa kuomba ili majina tulionayo yasiwe na influence kwetu, kwa sababu wakati mwingine haujapewa lile jina la kusudi la Mungu, umepewa jina lingine ambalo sio.
Amen. Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza, ukiangalia influence ya majina kwenye maisha ya watu wengi utaona na matokeo.
Yes. Ndio.
Kwa mfano, kuna mtu mmoja amesoma sana, lakini huyu bwana akawa ana shida sana katika ufanyaji wake wa kazi.
Yes.
Kila mahali akienda hawezi akafanya kazi miezi 6, anafutwa kazi, inaharibika, anaonekana haperform, lakini amesoma, ana document.
Ndio.
Lakini huyu mtu akifuga bata, akinunua mbuzi wawili aweke hapo, akiweka kuku, akiweka ng'ombe, within a very short time amejaza zizi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yani yeye kufuga, yani kufuga ni matokeo wala hapambani.
Amen.
Na huyu mtu jina aliyolibeba, amebeba jina la babu yake, na babu yake alikuwa ni mfugaji.
Amen. Amen.
Babu yake alikuwa maisha yake yote ni mtu wa mang'ombe, ni mtu wa makuku, ni mtu wa, na akifuga anafuga kweli kweli.
Amen.
Kumbe sasa ile element ya baba yake, ya babu yake imekuja kwake kupitia jina.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni kitu ambacho kimekuwepo kabla ya hajazaliwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that's why we have to pray. Ni lazima tuombe sana kujitenga na kila asili ya majina yetu.
Yes. Ndio. Amen.
Kama jina ulionalo lina influence maisha yako negatively, Mungu akalisafishe, akaliinue lile jina lako ambalo ni original, ambalo ni jina lako original ni mbarikiwa.
Yes. Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Tumepewa majina ya watu wengine ambao wao walikuwa ni waganga.
Yes.
Amen.
Amen.
Wengine tulipewa majina ya watu walikuwa ni wachawi, lakini sisi hatujui.
Ndio. Yes.
Wengine tulipewa majina ya watu ambao walikuwa ni makahaba.
Yes.
Wengine walikuwa wanaoa wake 5, 10.
Ndio.
Sasa unafikiri kijana amepewa jina la babu yake alikuwa na wake 20. Yeye anaweza akawa mke mmoja akatulia.
Hapana.
Haleluya. Na ndio maana wanaotaka kuolewa, chunguza unakoolewa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Chunguza anafanya nini? Nakuolewa.
Unapoelewa.
Unaweza kwenda unaenda kujichomeka sehemu ambayo roho inayo control pale ni polygamy.
Amen.
Usifikiri kwamba unaweza kumtuliza. Hiyo ni kitu ambayo iko kwenye bloodline.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwenye bloodline na pia huko kwenye majina na bloodline pia kunapita hata magonjwa.
Amen.
Unaweza kukuta magonjwa, mtu anang'ang'ana na magonjwa hayaishi, lakini yako kwenye bloodline. Haleluya.
Amen.
Kitu kingine ambacho unaweza tunapokea kupitia bloodline au kupitia viuno vya wazazi wetu ni maagano. Covenants. Covenants. Covenants ni makubaliano katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Genesis 17 verse 19, utaona Biblia inasema Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, na utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake.
Amen.
Agano ambalo limefanyika pale ni kati ya Mungu na Ibrahimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anamwambia Ibrahimu kwamba nitafanya agano langu imara. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nitafanya agano langu imara na nani? Atafanya agano lake imara na Isaka.
Amen.
Kumbe agano ambalo tunalizungumzia ni Mungu na Ibrahimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini lile agano, Isaka anarithi agano kupitia baba yake.
Amen.
Narudia, Mungu anamwambia Ibrahimu, nitafanya agano langu imara kupitia Isaka.
Amen.
Isaka hakuwepo Mungu akiweka agano na Ibrahimu.
Yes.
Lakini Ibrahimu linakuja, agano linakuja kusimama kwa nani? Kwa Isaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa tulipo tuna uwezo wa kupokea maagano yaliyofanyika kabla hatupo, miaka mingi.
Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Walifanya maagano na miungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Siku moja tunamwombea msichana mmoja, tunaomba, ana kitu 35 years.
Yes. Yes.
Sio kwa every time amejaribu marriage lakini imeshindikana.
Ndio.
Lakini siku hiyo kitu kimoja kikafanyika.
Yes.
Wakati tunamuombea, mapepo yanasema hivi kwamba hawa wasichana wa hii boma, hii familia wote tulikabidhiwa.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba wasichana wote hawa wameolewa, waliozeshwa kwa joka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ina maana kwenye ile family, kwenye ule uko kuna mzimu.
Yes.
Ule mzimu wa nyoka ndio unamiliki watu wa pale.
Amen.
Kwa hivyo kilichofanyika, kulifanyika maagano, makubaliano, sijui alitoka wapi, wakakubaliana.
Yes.
Haleluya. Kwamba wasichana wote tumewakabidhi nini?
Amen.
Hili ni Mungu letu, ni wake zake.
Amen. Amen.
Sasa wao wanafikiria wanachokifanya wanamridhisha Mungu wao, mizimu yao, kumbe wanawaozesha kwa joka.
Yes.
Kwa hivyo sasa msichana anatembea ana miaka 5, lakini yeye ni mke wa joka, ni mke wa mzimu, ni mke wa pepo la familia.
Amen.
Mwingine ana miaka 10, yeye ni mke, ana miaka 20, yeye ni mke, ana miaka 30 ni mke.
Yes.
Kwa hivyo hata wakati wa ndoa kufika hawezi kuolewa kwa sababu kuna maagano tayari yamefanyika.
Amen.
Sema katika jina la Yesu, nakataa kila maagano yaliyofanyika kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Nakataa kila maagano yaliyofanyika kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Maagano yote yaliyofanyika nikiwa najua na nisiyoyajua, ninakataa katika jina la Yesu.
Maagano yoyote yaliyofanyika nikiwa najua sio ajua, nakataa katika jina la Yesu. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, unakuta ni maagano kabisa, maagano yamefanyika.
Yes.
Sasa wewe upo unatembea, unafikiri uko sawa, lakini uko chini ya maagano.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanachukuliwa watu na majina yao. Sikiliza. Have you ever asked yourself, kwa nini moja ya mila zingine zinalazimisha watu vitu ambavyo unashangaa sababu yake? Nikawa nasema mtoto anazaliwa hapa, lakini wanasema kitovu kipelekwe nyumbani kikikatika.
Yes.
Si unaona vile hospitali mtoto akizaliwa hospitali anafungwa ile nini? Kitovu. Anaambiwa kikikauka kipelekwe wapi? Nyumbani. Wengine wanasema nywele zake zipelekwe wapi?
Amen.
Mtoto asinyolewe mjini, akanyolewe na shosho, ndio sababu, ndio kusudi. Anasema mtoto akizaliwa lazima tuchinje. Kuna sherehe ya kuchinja.
Amen.
Ni vitu gani vinafanyika? Ni kwamba kuna kuwaga na connection zinafanyika in the spiritual realms. Watu wengi wanaunganishwa na maagano ya familia, maagano ya ukoo, maagano ya makabila yao kupitia mambo kama yale.
Yes.
Sasa we hujui, alizaliwa tu, wakati anazaliwa ikatolewa sadaka.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Nakwambia, sikiliza nikwambie, utajaribu kufanya mambo mengine yote unayojaribu kufanya, lakini huendi popote.
Amen.
Jamaa moja akasoma, akamaliza university, anapata scholarship kwenda Ulaya.
Yes. Ndio.
Siku anataka kupanga kwenda Ulaya, anaugua ugonjwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anapata ugonjwa kabisa, anakuwa mgonjwa.
Amen.
Jamaa siku mipango inafanywa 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 inafanywa, ikikaribia kwenda anakuwa mgonjwa tena.
Amen.
Siku moja katika ibada kama hii na mafundisho kama haya, akaanza kuomba, Mungu, nini kinachonizuia?
Amen.
Kwa sababu ile safari ikiharibika, ugonjwa unaisha.
Yes. Ndio.
Ticket ime expire, ile scholarship imepewa mtu mwingine, anapona.
Amen.
Siku moja akawa mgonjwa, wakaamua kabisa sasa, kwa sababu ni scholarship na hata hospitali nzuri ziko Ulaya, wacha aende huko huko na kutibiwa huko huko.
Yes. Amen.
Kwa hivyo akapanda ndege akaenda Ulaya kutibiwa ule ugonjwa. Haleluya.
Amen.
Ili akitoka hospitali atibiwe huko huko na kuendelea na scholarship yake.
Amen.
Alipoenda hakupona.
Yes.
Mpaka ikafika wakati shosho yake anasema, jamani, simrudishe mtoto wetu.
Amen.
Mrudisheni. Mbona mlimpeleka? Arudi huku kwetu. Haleluya.
Amen.
Lakini hivyo hivyo akakutana na mtumishi wa Mungu katika mafundisho kama haya, wakaanza kuomba, popote niliposhikiliwa, popote niko kwenye maagano yasiyo ya kimungu, haya maagano yavunjike katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Jamaa, maombi yanaendelea, maombi yanaendelea, kidogo kidogo chini, pu, nini tena? Huyu hatakiwi kuwa huku Ulaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni mzaliwa wa kwanza kwa baba yake, na kulingana na maagano, huyu ndiye anapaswa kuja kubeba nini?
Amen. Amen. Yes.
Ile mikoba ya babu yake, kwa sababu babu yake alikuwa mganga.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo yeye anang'ang'ana kusoma, lakini maagano aliyopo ni kwamba huyu anapaswa kuwa mganga.
Amen. Amen.
Hata jina aliyopewa anapaswa kuwa mganga.
Amen.
Maagano yamefanyika, yatakuwa nini? Mganga.
God.
Yuko Marekani. Haiwezekani. Lakini alipokutana na nguvu ya Mungu, akafunguliwa, akatengwa na hayo maagano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatengwa na nini? Na maagano.
Maagano.
Kwa nini unafikiri watu wengine mpaka sasa hivi uko mjini, lakini ndoto zako unaota ukiwa kijijini? Unaota ukiwa kijijini unafanya nini?
Amen.
Uko mjini. Huko unakoota ndiko maagano yaliyokushikilia. Leo katika jina la Yesu, popote walipokushika, leo lazima wakuachie.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, lazima wakuachie.
Amen. Amen.
Unajua mambo mengine kuelewa kwa ufahamu wa kawaida ni ngumu sana.
Yes.
Lakini unapaswa kujiuliza, kwa nini Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi nataka nikubariki Ibrahimu.
Amen.
Nataka nikufanye kuwa taifa kubwa.
Amen.
Kila kitu na uwezo wa kukufanya, lakini ili mimi nikubariki, toka kwenye hii nyumba ya baba yako.
Amen.
Toka hapa.
Amen.
Akamwambia toka na kwenye nchi.
Amen.
Wala usimuombe baba yako chochote, wala usimuombe urithi wowote.
Yes. Yes.
Wewe toka, uende mpaka nchi nitakao kuonyesha.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu alijua katika ile nchi kulikuwa na maagano.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Katika familia ile kulikuwa na maagano ambayo, sikiliza nikwambie, kama asingetolewa pale, haingewezekana Mungu kumbariki Ibrahimu.
Ndio. Amen.
Nini kimefanya? Kwa sababu yale maagano yanamdai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema katika jina la Yesu, kila maagano niliyoingia kwa kujua au bila kujua, leo ninakataa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kila maagano niliyoingia kwa kujua au bila kujua, leo nakataa katika jina la Yesu.
Hayo maagano ya mababu ninakataa.
Hayo maagano ya mababu nakataa.
Hayo maagano ya nilikoolewa, hayo maagano ya nilikooa, hayo maagano katika mahusiano leo yavunjike kwa jina la Yesu.
Hayo maagano nilikolewa, hayo maagano nilikooa, hayo maagano katika mahusiano kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatembea, unatembea, umekamatwa hivi na maagano.
Yes.
Ukiuliza mimi sina maagano yoyote, lakini kumbe maagano yako umearithi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maagano yako umefanya nini?
Umearithi.
Umearithi. Amen.
Amen.
Jambo lingine ambalo unaweza kufanya, kupokea unachopokea ni asili yako, tabia yako, tabia ulionayo, asili ulionayo. Haipokei baada ya kuzaliwa, lakini unaipokea kutoka kwa baba yako. Na tukisema kutoka kwa baba yako, ina maana kabla hata hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Kwa hivyo ile asili inatembea kwenye nini? Bloodline, tabia yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa mfano Musa. Musa tunamwona akimtumikia Mungu, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa ndani ya Musa ambacho kinajulikana ni hasira.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa alikuwa na hasira. Anaenda nakuta watu wanagombana, Misri na Myahudi. Baada sio kuwapatanisha tu, anapiga anaua. Haleluya.
Amen.
Hakuna aliyekuwa ameuawa au alikuwa anapigana ngome, ila kwa hasira zake alipoingia yeye alipiga akaua.
Yes. Amen.
Na ndio maana anakuta wengine wanagombana, wanaambia wewe unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri. Kwa hivyo ishajulikana huyu mtu hasira zake anaua.
Amen.
Musa anaambiwa na Mungu, semesha jiwe litoe maji.
Amen.
Musa anakasirika, anapiga jiwe fimbo. Haleluya.
Amen.
Musa anaenda anakaa na Mungu siku zote 40. Mungu anamuandikia kwa kidole chake amri zote 10, anamwandikia, anampa Musa. Musa anafika nazo barua ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Barua ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Musa anafika huku chini, anakuta watu wanaabudu miungu, wametengeneza sanamu.
Yes.
Badala apambane nao, anapigisha zile amri za Mungu chini.
Amen.
Sasa wewe Musa una shida gani?
Amen.
Amen.
Kilichozuia Musa asiingie kwenye nchi ya ahadi ni hizo hasira zake. Kwa sababu alipopiga jiwe badala ya kulisemesha, Mungu akasema wewe Musa huwezi kwenda mbali.
Amen.
Wewe hizi hasira ni hasira yako. Sasa hii tabia ya Musa inatoka wapi? Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Genesis 49 verse 5. Genesis. Kumbuka Musa yuko wapi? Kwenye Exodus. Haleluya.
Amen.
Musa yuko kwenye kitabu cha Exodus.
Yes.
Lakini hili tatizo la Musa tunaliona miaka mingi zaidi ya miaka 400 lilipoanzia.
Amen.
Ukisoma Genesis 49 verse 5, Biblia inasema. Sasa hapa ni pale nikwambia Yakobo ameita watoto wake.
Amen.
Hapo hata hawajakuwa Israel. Wana wa Israel hata ndio sasa wameingia Misri. Yakobo anakalia kufa, anakaribia kufa.
Amen.
Anawaita wote, anawaambia njooni, njooni, njooni tunene. Wakati anaongea nao anawaambia hivi, Simeoni katika watoto wake, wewe Simeoni na Lawi ni ndugu. Yaani anasema Simeoni na Lawi ni ndugu. Panga zao ni silaha za jeuri.
Amen.
Mstari wa 6 anasema nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu.
Amen.
Yaani katika hasira zao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Mstari wa 7 anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa anatoka kwenye kabila la Lawi.
Amen.
Na huyu Lawi na Simeoni walichokifanya, dada yao alichukuliwa na watu wa mataifa. Wakapata hasira kwa sababu ya dada yao kuchukuliwa na watu wa mataifa. Wakaenda wakawadanganya, wakawaambia, kama mnataka kuwa dada zetu, wanaume wote wa hili kabila wakubali kutahiri mara hii siku moja.
Amen.
Alafu mkishamaliza kutahiri, nyinyi mtakuwa mnaoa dada zetu na sisi tutaoa dada zenu.
Amen. Yes.
Walipokubali wale wanaume kwa ujinga wao, wakati wametahiriwa wako katika hali ya uchungu, Lawi na Simeoni wakachukua panga, wakaenda wakaua wanaume wote.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo asili ya kuua ambayo unaiona kwa Musa haikuanza kwake, ilianza kabla ya miaka 400 kabla, na ilikuwa kwa baba yao Lawi, kwa sababu nani?
Amen. Amen.
Musa ni Mlawi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hasira ya Musa sio ya kwake, ni ya mababu na mababu. Kwa hivyo wakati Yakobo anaongea na Lawi kuhusu hasira yake, na Musa alikuwa ndani yake.
Amen. Yes. Amen. Ndio.
Ndio maana Musa anazaliwa more than 400 years later, anakuja kuwa na hasira na anakuja kuua.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiza nikwambie. Let me tell you, hivi vitu vingine ukivisikia unaweza kufikiria kwamba they are just visions au ni illusions.
Yes. Amen.
Kuna mtu mmoja alikuwa ni mwalimu. Yule mwalimu alimuua kijana wake firstborn kwa nyumba, akamnyonga na shuka. Akaja kujulikana after 3 days. Na huyu mwalimu anafungwa, anaenda jela, anamkuta na baba yake jela, kwa sababu na yeye baba yake aliua mtoto wake, yani brother wa huyu mwalimu. Kwa hivyo baba yuko jela kwa kuua mtoto wake, na mtoto yuko jela kwa sababu amemuua mtoto wake.
Amen. Yes.
Kwa hivyo kuna baba na kuna mtoto, na hukumu yao ni moja, kila mmoja aliua mtoto.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiona vitoto vina tabia tabia fulani, ndio maana tunapaswa kuomba. Unaweza ukatumia fimbo, kumbe unachopigana nacho ni cha miaka mingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema katika jina la Yesu, ninashughulika na zile tabia za asili, hizo tabia nilizorithi.
Katika jina la Yesu ninashughulika na zile tabia za asili, hizo tabia nilizorithi.
Kwa sababu sikiliza, Musa ni mtumishi wa Mungu, amekutana na Mungu macho kwa macho, lakini bado ile asili iko ndani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
That's why we need deliverance.
Amen.
Tunahitaji ukombozi, tunahitaji ufahamu.
Amen. Amen.
Tumwambie Bwana, vitu kama hivi nilivyovirithi kwenye malango hayo vifutike katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unang'ang'ana, unataka uwe tajiri. Kwenye bloodline yenu nani tajiri? Haleluya.
Amen.
Nani anajua kutunza kwenu? Nani anajua kutunza?
Amen.
Leo unataka uwe nacho. Hiyo asili ya kutunza inatoka wapi?
Amen.
Asili ya utajiri inatoka wapi?
Yes.
Lawi hasira zake, matokeo kwa watoto wake.
Amen.
Na mkubwa kabisa anayethibitisha ni Musa kwa hasira zake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kitu kingine unaweza kupokea ni nini? Ni tabia, asili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pia kitu kingine unaweza kupokea au tunapokea ni ukuu wako, your greatness, au heshima utakaopewa.
Amen.
Heshima utakaopewa. Heshima utakaopewa wewe, usione watu wanakuheshimu leo ukafikiri nyingi imetoka kwako.
Amen.
Ni lazima uwe umetoka kwenye hiyo asili ambayo ya watu wanaheshimiwa.
Amen.
Sikiliza Yakobo anavyomwambia mwanaye. Mstari wa 8, Genesis 49 verse 8. Anamwambia Yuda, Yuda, wewe Yuda, ndugu zako watakusifu. Ndugu zako watakusifu.
Watakusifu.
Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia.
Amen.
Sikiliza, anaambiwa watu watakusifu.
Yes.
Nikuulize swali moja leo, wangapi wanamjua Daudi hapa? King David. Wangapi wanamjua King David?
Amen.
Nani hamjui King David? Yupo hata mmoja? Wote mnamjua King David, si ndio?
Yes.
Nani hajui sifa za King David na utukufu wake? Sasa King David yeye alikuwa ni Yuda.
Yes.
Alikuwa ni nini?
Yuda.
Ni Yuda. Yeye mfalme Daudi, kwa sababu ya neno hili ambalo limesemwa, anayekuja kuzaa wafalme wanatoka kwa Yuda.
Amen.
Daudi anatoka kwa Yuda. Haleluya.
Amen.
Solomon ametoka kwa Yuda.
Amen.
Na hata Yesu tunamwita simba wa nani?
Yuda.
Wa Yuda. Ina maana anatembelea kwenye ile asili ya ukuu, asili ya heshima ambayo ilitamkwa kwamba itakuwa juu ya Yuda.
Amen. Amen.
Sasa ndugu yangu, babako hana hata jina mtaani, watu hawamjui, lakini unataka kutulazimisha tukujue. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani.
Yes.
Haiwezekani. Kwa hivyo ina maana ukitaka heshima yako lazima uitafute kwa Mungu.
Yes. Amen.
Umwambie Mungu, ni kweli wao walikuwa hajulikani, lakini mimi nitajulikana.
Yes. Amen.
Walikuwa haheshimiwi, lakini mimi nitaheshimiwa.
Yes.
Wao hawakujenga, lakini mimi nitajenga.
Amen. Yes. Amen.
Sikatai nimetoka kwao.
Yes.
Hii ndio asili iliyopo, kwamba mtaa mzima wao ndio wanahitaji kufanya kazi mbaya.
Yes. Yes.
Vile vibarua vibaya ni vyao, zile kazi chafu walifanya babangu, lakini mimi sitafanya, kwa sababu mimi nina jina langu na nimemjua Kristo.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima uangalie. Yeye unataka tu watu wakujue tu. Jina lako hata ukitaja jina la babu yako kijijini kwenu, bado watu wanalitafuta, na kama wanalijua, wanalijua kwa mabaya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna watu ambao wakisema tu jina, jina lenyewe linasimama.
Amen.
Anasema hivi, watakusifu na pia adui zako, anasema mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Kwa hivyo Daudi anapopigana na Goliath, kinachopigana na Goliath ni haya maneno yaliyosemwa juu ya Yuda.
Amen.
Watu wengine wote mpaka Sauli mfalme ameshindwa kupigana na Goliath, lakini Daudi anapigana na Goliath kwa sababu gani? Daudi ametoka kwenye ukoo wa nini? Wa Yuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema nitapokea nguvu ya kupigana vita ambazo wengine walishindwa.
Nitapokea nguvu ya kupigana vita ambazo wengine walishindwa.
Mama yangu alishindwa, lakini mimi haitanishinda kwa sababu napokea nguvu.
Mama yangu alishindwa, lakini mimi haitanishinda kwa sababu napokea nguvu.
Napokea nguvu itokayo kwa Mungu.
Napokea nguvu itokayo kwa Mungu.
Yale majaribu yaliyomshinda mama yangu, mimi hayatanishinda.
Yale majaribu yaliyomshinda mama yangu, mimi hayatanishinda.
Yale majaribu yalimshinda baba yangu, mimi hayatanishinda.
Yale majaribu yalimshinda baba yangu, mimi hayatanishinda.
Sitafanana kama wao, mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu.
Sitafanana kama wao. Mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kataa, ni kweli.
Amen.
Ni kweli mama yangu hakukaa kwenye ndoa, aliachika, lakini mimi sitaachika.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya. Ni kweli baba yangu alikuwa anaoa na kuacha, lakini mimi nitaona nitabaki na mke.
Amen. Yes. Amen.
Ni kweli watoto wa baba zangu wote hawajasoma, ila mimi wa kwangu watasoma katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Kwetu hakuna mtu ameenda university, lakini wa kwangu wataenda, kwa sababu mimi napokea siri mpya katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, ni kwa walevi.
Yes.
Wanajulikana kwa sifa ya ulevi.
Yes.
Mimi nitajulikana kwa sifa ya mafanikio.
Amen.
Watu watakuwa wakisema ukivuka ile ng'ambo utaona manyumba ya ghorofa hapo, huko ndio kwa mzee fulani.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio tu unaona pale ukikata kona kuna tunyumba twa nyasi tuko hapo. Kwani we mganga? Sema nakataa.
Amen. Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Nitajulikana kwa sifa nzuri.
Yes. Amen.
Imefika ni Christmas, wanasema ukifika pale utafika kuna boma hapo, utaona wamepaki magari, huko ndio kwa mama fulani.
Yes. Amen.
Haleluya. Ujulikane kwa sifa nzuri. Haleluya.
Amen.
Sio kujulikana tu kwa madeni.
Yes.
Yaani ukipita mtaani wanakujua, kaja yule wa kukopa.
Amen.
Hapana. Wewe watu wajue mtaani kwamba ukiwa na shida nenda kwa mama fulani atakusaidia, nenda kwa baba fulani atakusaidia.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Biblia inasema mtakopesha wala hamtakopa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakopesha wala hamtakopa.
Come.
Nyinyi mtakuwa ni majibu kwa watu wanaotafuta majibu.
Amen. Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema katika jina la Yesu, napokea asili mpya.
Katika jina la Yesu napokea siri mpya.
Napokea asili mpya katika jina la Yesu.
Napokea siri mpya katika jina la Yesu.
Mimi sio wa kawaida tena.
Mimi sio kawaida tena.
Mimi sio kama wao.
Mimi si kama wao.
Mimi ni wa tofauti katika jina la Yesu.
Mimi ni wa tofauti. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu vingine unaweza ukapokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni vita, challenges. Challenges za kimaisha. Challenges za kimaisha. Kama vile unaweza kupokea vitu vizuri, pia unaweza kupokea vitu ambavyo vinakuchallenge. Unakuta mtu anang'ang'ana, lakini anachong'ang'ana haikijaanzia kwake, ni challenges na zilikuwepo kabla. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 49:22, Genesis 49 verse 22. Anasema hivi, Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Mstari wa 23. Wapiga mishale walimtenga machungu, wakamtupia, wakamuudhi. Haleluya.
Amen.
Sasa Yusufu anashangaa watu wanamchukia, wanamtupa kwenye shimo. Kumbe hii kitu haijatokea siku hiyo. Ndugu zake wanamchukia, wanamuudhi, wanamkasirikia, wamejaa hasira ndani yake, hakuna anayempenda.
Amen.
Kumbe hii kitu sio makosa ya Yusufu, kipo kwenye damu kwamba huyu watu watamchukia.
Ndio. Yes. Amen.
Lakini kuna kitu kingine kinasemekana kwamba atakuwa sawa sawa na chemichemi.
Amen.
Amina, mti uliopandwa kwenye chemichemi.
Amen.
Lakini baadaye tunamwona Yusufu yuko Misri, yeye ndiye amesimamia kilimo, watu wanalima na irrigation.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo anakuja kupata matokeo kutokana na neno ambalo alisema baba yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema wapiga mishale watamchukia, anatupwa kwenye shida, lakini tatizo ni kwamba kitu kiko kwenye bloodline.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la mwisho kwa leo, point ya mwisho ambayo nataka nikupe, pia unampokea Mungu wako, Mungu wako unayemwamini tangu tumboni.
Amen.
Mungu unayemwamini.
Amen.
Mungu anajiita kwamba anamwambia Yakobo, natazama Bwana amesimama juu yako. Genesis 28:13. Anasema natazama Bwana amesimama juu yako, akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako, Mungu wa Isaka, nchi ulionayo nitakupa wewe na uzao wake. Mungu anajitambulisha kwa Yakobo, anasema mimi ni Mungu wa baba yako.
Amen.
Kwa hivyo sio Yakobo anaanza kuwa na mahusiano na Mungu. Yakobo anampokea Mungu wa baba yake. Haleluya. Na ndio maana watu wengine hapa tuko kanisani, lakini bado tuna miungu. Bado tuna miungu ambayo ina control maisha yetu, kwa sababu mtu anampokea Mungu wa baba yake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunatakiwa tuombe Mungu sana ili kujitenga na ibada za miungu, ili kujitenga na asili ya miungu mingine ambao sio kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
Yes. Amen.
Sisi tutoke kwa miungu ya baba zetu, tuingie kwa Mungu wetu.
Amen. Yes. Amen.
Uwe na Mungu wako Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekupa maelezo haya kwa juu ili uweze kuyatizama, hata uweze kuyafikiria, ndio ujue vita vyako vinatoka wapi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna aliyezaliwa na mwanamke Na mwanaume ni salama. Narudia, especially sisi wa Afrika, hakuna aliye salama, kwa sababu hata kama waliokoka, hata kama mama yako aliokoka, hakuzaliwa ameokoka. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia shosho na yeye aliokoka okoka juujuu. Kama shosho aliokoka, uwezi ukarudi kwenye vizazi vinne vitano ukakuta wote walikuwa wameokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine hapa tumeokoka ndio wa kwanza familia kwenye familia. Wengine mama zetu ndio wameokoka, lakini shosho yani amekufa na baki kwenye pua.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ina maana kuna miungu ambayo ilikuwa imeunganishwa. Leo hii hata wengine tunakuja kanisani, lakini tukienda kwetu nyumbani kama saizi Christmas, kuna kuchinja, kuna sherehe tunatolea miungu mingine, tukisema ni tradition.
Amen. Amen.
Tunasema ni mila zetu, lakini ni bado ni ibada za miungu na bado zimetushikilia.
Yes. Amen.
Kama tunataka kumuona Mungu, haleluya, ni lazima tujitenge na vitu vyote vinavyotembea kwenye bloodline.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu vinavyotembea kwenye bloodline lazima tuvitenge, kwa sababu tusipoviacha, nataka nikwambie hatuendi mbali.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema katika jina la Yesu, siku ya leo ninasimama kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu kuiharibu chochote kilichomo ndani mwangu kinachotembea kupitia asili yangu, kupitia damu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, siku ya leo ninasimama kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuiharibu kila chochote kilichomo ndani yangu kinachotembea kupitia asili yangu, kupitia damu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema ninakataa, sema ninakataa magonjwa yao, sema ninakataa laana zao, sema ninakataa umaskini wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo.
Ninakataa, ninakataa magonjwa yangu, ninakataa laana zao, ninakataa umaskini wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Siku ya leo ninasimama kwa jina la Yesu, ninavunja kila kifungo kinachopita kwenye bloodline katika jina la Yesu.
Siku ya leo ninasimama kwa jina la Yesu, navunja kila kifungo kinachopita kwenye bloodline katika jina la Yesu.
Simama juu kwa miguu yako. Ramagadosekepeketia lazamagadosekeperimadia. Kuna watu vita unaopitia sio wewe, wala haijaanza kwako, wala haikuanza kwa mama yako, hawezi kukusaidia. Unaenda kwake kumshtakia na kuambia, mwanangu vumilia, maisha ni hivyo. Sio kwamba maisha ni hivyo, anafikiria ni hivyo kwa sababu na yeye alipitia hapo hapo.
Amen.
Sema katika jina la Yesu, ninakataa leo, ninakataa leo kila kifungo kinachopita kupitia damu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nakataa leo, nakataa leo kila kifungo kinachopita kupitia damu katika jina la Yesu.
Laana yoyote iliyo juu ya wazazi wangu haitakuja juu yangu, haitakuja juu ya watoto wangu katika jina la Yesu.
Laana yoyote iliyo juu ya wazazi yangu haitakuja juu yangu, haitakuja juu yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninaitumia damu ya Yesu, ninatoka kwenye vifungo vya ukoo, hivyo vifungo vya kiganga, hivyo vifungo vya kichawi, hivyo vifungo vya maagano, leo navikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Kuanzia leo naitumia damu ya Yesu, ninatoka kwenye vifungo vya ukoo vilivyofungwa, vifungo vya kichawi, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Endelea kuomba. Rebe shebegedeba.
Naanza kukataa hizo vifungo ambazo zimewekwa juu yangu Bwana, hizo laana ambazo zimewekwa juu yangu kwanza, naanza kukataa zile vifungo vinapita kupitia damu. Leo nazikataa katika jina la Yesu, katika damu ya Mwana-Kondoo. Leo nakataa kila kifungo vya magonjwa, kila vifungo vya maskini, naanza kuvikataa ambazo vinapitia kwa damu zilizokuwa kwa baba yangu na mama yangu Bwana. Leo navikataa katika jina la Yesu Bwana. Kila laana ambazo zinapita kupitia kwenye damu nazikataa katika jina la Yesu Bwana, na kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila laana, kila umaskini leo naanza kuikataa, naanza kukataa kila uchawi, kila maagano ambazo ziliwekwa juu ya familia yangu Bwana, ambazo zinapitia kwa damu, naanza kukataa, naanza kukataa, naanza kukataa kwa jina la Yesu.
Omba, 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 usinyamaze. Omba, usinyamaze. Omba, usinyamaze. Shemegetere magadia. Omba usinyamaze. Mwambie Bwana siku ya leo, ninakataa, nakataa leo kila maagano, navunja kila maagano niliyopokea kupitia kwa baba, navunja maagano niliyopokea kutoka kwenye ukoo. Leo ninavunja maagano, maagano ya miungu, maagano ya kiganga, maagano ya kijini, maagano ya kipepo, maagano na majoka. Leo ninavunja maagano, maagano yaliyofanyika kwa mbele ya watoto wa kike, navunja maagano, Maagano yaliyofanyika kwa watoto wa kiume, navunja maagano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia damu, naachilia damu ya Yesu kuharibu maagano, kuharibu maagano, maagano ya ukoo, maagano ya ukoo, maagano ya ukoo, leo yavunjike, leo yavunjike, leo yavunjike. Navunja, navunja, navunja maagano, navunja hiyo asili, navunja hiyo asili, asili ya baba, asili ya baba inaendesha maisha yangu, hiyo asili ya baba yangu, hiyo asili niliyopokea inayoharibu maisha yangu, leo navunja, leo naiharibu kwa damu ya Kondoo, kwa damu ya Kondoo. Hata kama umjui baba yako, ana influence kwenye maisha yako. Hata kama umjui, nataka nikuambie tabia yake, maisha yake, damu yake ina influence kwenye maisha yako. Sema leo navunja hiyo asili, navunja hiyo asili, navunja hiyo asili, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano, nakata mawasiliano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapagato sekepe lemazikatoskataya lemazamagatoskata lepekesheketerimadia. Kila asili, asili isiyokuwa ya Mungu, asili isiyokuwa ya Mungu, tabia ambayo sio ya Mungu, ambayo iko ndani yangu, leo ninaivunja, leo ninaivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninavunja, leo ninavunja, na achilia moto, na achilia moto kwenye ukumbi mzima, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi. Leo ni kuharibu, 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 leo ni kuharibu kwa moto, kwa radi, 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 kwa moto, kwa radi. Vunjika, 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 vunjika. Hiyo rana, hiyo rana ivunjike, hiyo rana ivunjike, hiyo rana. Pachakatosekepa lemagata bagata. Walifunga, walimfunga kwa laana, hiyo asili imemfunga, inaharibu maisha yake, iharibike, iharibike, iharibike. La pakata basata lemazia magadosa lepakata sakata lemadia magadosa. Moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Teketeza, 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 teketeza. Kamba, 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 kamba za majini, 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 kamba za majini. Ta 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 ta. Lepakatoska lemasia magada lepakatata. Leo zivunjike, leo zivunjike, leo zivunjike, leo zivunjike. Hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, naweka moto, naweka moto, iharibike hiyo laana, iharibike hiyo laana, iharibike hiyo laana, iharibike hiyo laana ya mababu. Tasakapakata lepekete magadia loposeke perimadia loposeke perimadia lagatadadada lagatadadada. Hiyo DNA, hiyo DNA, hiyo DNA inayoharibu maisha yako, hiyo DNA, hiyo DNA leo ni moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo DNA iliyochafuliwa kwa laana, hiyo DNA iliyochafuliwa kwa laana, hiyo DNA iliyochafuliwa kwa maagano, pasakapakata lemeterimagadia. Napitisha, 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 napitisha damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ulikabidhiwa kwenye vigoda vya kichawi, uliwekwa kwenye vigoda vya kiganga. Leo napiga, leo napiga, leo napiga, leo napiga hiyo madhabahu, hizo madhabahu, hiyo madhabahu ya kiganga tunapiga, tunapiga hizo madhabahu za kiganga, napiga, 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 napiga. Walikokushika, walikufunga, walikufunga kwenye miti, walikufunga kwenye makaburi, napiga, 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 napiga. Endelea kupiga, endelea kupiga, endelea kupiga, ta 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 ta.
Hizo nguvu za kichawi leo tunazipiga, leo tunapasua hizo nguvu, leo zipasuke, za kichawi, za kiganga, za kishirikina. Leo tunapiga hizo madhabahu ambazo zimeshika, hizo nguvu ambazo zimemkalia za giza, leo tunazipiga. Leo pasuka, leo pasuka kwa moto, kwa moto, kwa radi. Leo tunawasha moto, tunawasha moto hizo asili, hizo asili za kikoo, achia, achia, achia.
Yes.
Tunapiga hizo asili ambazo zimemshika, ambazo zimekamata, asili za kikoo, hizo madhabahu, hizo madhabahu, achia, achia, za kichawi, za kiganga, za ushirikina, leo tunazipiga, leo zipasuke kwa moto, kwa moto, tunapiga moto, moto, moto. Achilia maisha yake, achia njia zake, achia nyayo zake, achia.
Achia hizo asili za kikoo za mababu, leo tunazipiga hizo asili aliyopata kwa wazazi, leo tunazipasua. Leo madhabahu, pasuka, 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 haribika, haribika, leo tunaharibu kila njia.
Shada rabagadabagadaba lepekepekepekatia lepesagatabagadia lomosebegeteribagadia. Leo navunja, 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 navunja magano, navunja magano, navunja magano kupitia kwa baba, navunja magano kupitia kwa baba, navunja magano kupitia kwa baba. Hayo magano, hayo magano ya baba yangu navunja leo, navunja leo hayo magano ya baba yangu navunja leo, navunja leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Walinifunga kwa maneno ya mababu, walinifunga kwa laana ya mababu. Leo kwa jina la Yesu navunja hiyo laana, navunja hiyo mikosi, navunja mateso, yaharibike, yaharibike, yaharibike kwa moto nadi, kwa moto nadi. Endelea, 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 peleka moto, peleka moto, peleka moto popote pale waliokumata, peleka moto walikokumata, peleka moto walikokumata, peleka moto leo kwa damu, leo kwa damu, kwa damu, wakuachie, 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 wakuachie hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu ya baba zako, hiyo mizimu ya ukoo iliyokushika leo ivunjike, leo ivunjike, leo ivunjike, leo ikuachie hiyo mikono ya mizimu iliyokushika. Parakatapa tetekepekepariba papapapapapa parakakakakaka lepekeperimadia lobosagata. Napiga, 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 napiga kwa Waluya, napiga, napiga hiyo mizimu ya Wajaluo, napiga, napiga hiyo mizimu ya Wakamba, napiga, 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 napiga ta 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 lepekepeka limagatoska lepakatoska, napiga, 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 napiga hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo, ikuachie leo. Lakapaka lepasakata limederimadia, napiga, napiga, napiga mizimu ya Wakamba, napiga hiyo mizimu ya Wakamba, napiga, napiga mizimu ya Wakikuyu, napiga, napiga hiyo mizimu ya Wakikuyu, hiyo miungu, hiyo miungu ya Wakikuyu, napiga, napiga madhabahu zao, napiga leo, napiga leo, napiga leo, ikuachie, ikuachie, moto, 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 moto. Ulikamatwa kwa Waluya, ulikamatwa kwenye madhabahu za Waluya, hizo madhabahu za Waluya zikuachie, hizo madhabahu za Wakamba zikuachie, hizo madhabahu za Wakikuyu zikuachie. Yes, baba, baba, baba.
Katarabazia na tara, leo zituachie hizo madhabahu, hizo miungu, roho za kizimu, leo zituachie, zituachie hayo majoka ambazo zimetushika, leo zituachie, zituachie hizo miungu zao, watuachie za kikoo, leo ziwachie, achia njia zetu, achia mikono zetu, achia njia zetu, achia mioyo yetu Bwana, leo achia, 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 leo achia njia zetu, maana tuwezi faulu Bwana, achia nguvu ya kikoo, achia nguvu zetu hizo za asili tunaziachia, achia, achia kila asili ya kiganga, kila asili ya achia, achia.
Ta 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 ta. Ta da la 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 shada. Repepepepepepe. Lepakasakatosekete. Lemadamarabaraba. Natuma moto kijijini kwenu. Natuma moto kijijini kwenu. Natuma moto kijijini kwenu. Natuma moto huko walikufunga, huko walifunga familia, huko waliweka majina yenu, waliweka majina yenu kwenye madhabahu zao. Meunganishwa na mizimu, meunganishwa na makaburi, meunganishwa na mauti. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto huko Uganda, napeleka moto. Wamekukamata Uganda, napeleka moto. Wamekamata Uganda, wamekamata Tanzania, napeleka moto Tanzania, napeleka moto Tanzania, napeleka moto Tanzania. Napiga, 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 napiga madhabahu za Tanzania, napiga mizimu ya Kitanzania, napiga ngome za Kitanzania. Leo nazipasua, leo nazipasua, leo nazipasua, leo nazipasua, leo napasua hiyo miamba, hiyo miamba ya Watanzania, hiyo mizimu ya Watanzania.
Pasuka, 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 pasuka.
La pa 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 lepekesakapetia leposakapakata lemazia magadosa lepakatadada. Na kutoa, na kutoa kwenye mikono yao, ninakutoa kwenye laana zao, ninakutoa, ninakutoa kwenye makaburi waliokuzika kwenye makaburi. Leo nakutoa waliokuweka kwenye vifungo vya umaskini. Leo hivyo vifungo vya umaskini vivunjike, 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 hivyo vifungo, hivyo vifungo.
Rakata madabadaba roposekeperimadia lemazamagadoseketerima. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana leo, naomba ukanifungue. Naomba Bwana leo ukanitoe kwenye vifungo. Naomba Bwana leo ukanitoe kwenye mateso. Ninaomba Bwana leo ukanitoe kwenye laana yao katika jina la Yesu. Shamagadosa lepagataya lepagataya, nitoe Bwana, nitoe Bwana, nitoe Bwana, nitoe Bwana, nitoe Bwana. Shamagadoskata lepeketerimadia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, maagano yote yaliyokuwa yamenifunga leo yameniachia.
Kuanzia leo, maagano yoyote yaliyokuwa amenifunga Leo ameniachia.
Kila nguvu ya asili
Kila nguvu ya asili imeniachia, ilikuwa imenishikilia leo imeniachia Katika jina la Yesu.
iliyokuwa imenishikilia leo imeniachia katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimeanza upya.
Ee Bwana Yesu, Nimeanza upya.
Mimi ni kiumbe mpya katika jina la Yesu.
Mimi ni kiumbe mpya Katika jina la Yesu.
Ninajitenga na asili zao.
Najitenga Na asili zao.
Ninajitenga na laana zao.
Najitenga
Ninajitenga na mabaya yao.
Najitenga Na mabaya.
Ninajitenga na magonjwa yao.
Najitenga Na magonjwa yao.
Hayo magonjwa ya ukoo hayataniua mimi katika jina la Yesu.
Hao magonjwa ya ukoo hawataniua mimi Katika jina la Yesu.
Huo umaskini wa ukoo hautakuwa juu yangu.
Huyo maskini wa ukoo Hautakuwa juu yangu.
Kuanzia leo, nimevunja kila mawasiliano na mahusiano na asili yao katika jina Katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, nimevunja kila mawasiliano na mahusiano na asili yao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Sema, Ee Bwana Yesu, nasema ni asante kwa kuwa kwa neno lako na kwa damu yako nimekombolewa.
Ee Bwana Yesu, nasema ni asante kwa kuwa kwa neno lako na kwa damu yako Nimekombolewa.
Kuanzia leo niko huru.
Kuanzia leo Niko huru.
Na umesema kwamba mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
Na umesema kwamba Bwana akikuweka huru Utakuwa huru kweli kweli.
Kuanzia leo mimi niko huru na huru kweli kweli katika jina Piga Yesu makofi.
Kuanzia leo mimi niko huru na huru kweli kweli Katika jina la Yesu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naomba ukafanyie kazi haya mafundisho. Nenda ukaombe sawasawa na ulichofundishwa. Na kadri utakuwa unajifunza, Mungu atakuwa anakufundisha zaidi. Na nataka nikuambie utafunguliwa sana. Sema amen. Hallelujah.